Pale ambapo wenzetu wameishia. Kwanza mtu anaweza kajiuliza chokochoko zote hizi kati ya Somalia na Ethiopia zimetokea wapi, ili hali tulikuwa tukiona mambo kama yanataka kuwa sawa.
Nadhani unarudi nyuma zaidi kwa sababu kumekuwa na mlolongo wa matukio ambayo yanatokea toka Somalia na Ethiopia. Unajua Ethiopia ni moja ya nchi kubwa sana Afrika, ina idadi kubwa ya watu. Sasa kwa miaka mingi toka Asmara ilivyojiondoa Eritrea miaka ya 93, Ethiopia imeishi bila kuwa na bandari. Wingi wa watu, nchi yenye idadi ya pili Afrika kwa watu, kukosa bandari ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa inakuwa inaleta ugumu. Miaka yote Ethiopia imekuwa ikitumia bandari ya Djibouti na inalipa kiasi cha fedha nyingi sana, karibu 1.5 billion dola kila mwaka inalipa. Kwa ukiangalia Ethiopia yenyewe kuna wakati inapata mtanziko kulipa madeni ya nje na fedha wanaolipa. Kwa hiyo waliona njia nyepesi ni kwenda kujaribu kuangalia kupitia bandari ya Berbera ambayo iko Hargeisa huko upande wa Somaliland ili waweze kupata urahisi wa kupisha bidhaa zao. Lakini walishawahi kujaribu hivyo mwaka 2017 kujaribu kuwekeza kwenye bandari ya Berbera na ikashindikana, mambo kama hayo. Lakini mwisho naona kama wamefika kwenye muafaka wao na Somaliland. Nadhani kuna shida moja ambayo kati ya Somaliland na Somalia ilitakiwa itatuliwe hasa na Baraza la Usalama au useme Umoja wa Mataifa ulitakiwa utatue hili tatizo, kwa sababu toka mwaka 91 hawa Somaliland wametangaza kuwa wako nje ya Somalia na wameendelea kufanya vile. Sasa Ethiopia kuna wakati wanajiuliza kuwa mbona sisi tu tunapotaka kufanya kwa Somaliland ndio tunawekewa vikwazo, kwa sababu ukiangalia mfano bandari ya Berbera, DP World yuko pale na mkataba wake hausomi na Somalia ya Mogadishu, mkataba wake unasoma na Hargeisa. Sasa Taiwan wako pale wana mikataba na nchi ya Somaliland ambayo bado haitambuliki kimataifa, lakini Ethiopia wanasema mbona sisi kila tunapojaribu sisi tu tunaonekana kama kuna shida fulani ya kwetu. Nadhani Somalia pia yenyewe ina hofu kukua kwa Ethiopia kuja kupata bandari pale, na pia unafahamu Somalia uhusiano wake na Misri, Misri uhusiano wake na Ethiopia, lakini kuna mivutano hapa upande wa pili Ethiopia kuna Israel, upande wa huku Somalia kuna Uturuki. Kwa hiyo unaweza ukajua nini kinaweza ikachezeshwa hapa.
Ibrahim, wanamgambo wa Al-Shabaab nao wanapinga makubaliano ya Ethiopia na Somaliland. Kwa mara ya kwanza Al-Shabaab wanazungumza lugha moja na serikali ya Mogadishu. Kuna idadi kubwa ya wanajeshi wa Ethiopia katika Umoja wa Afrika. Somalia ATMIS ilikuwa kutoka umoja huo wakiingia ni idadi kubwa baada ya Uganda. Endapo mgogoro huu utaendelea, unadhani wanajeshi wa Ethiopia wanaweza kuamrishwa kwamba ondokeni Somalia, ama Ethiopia iseme wanajeshi wetu warudi? Kuna hatari gani ya usalama pembe ya Afrika?
Sioni kama linaweza kutokea kwa kiwango hicho, kwa sababu wanajeshi wa Ethiopia wanawakilisha Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa ambao wanajeshi wako pale wanahudumu kwa muda mrefu, na hata Ethiopia wamelizungumzia hilo kuwa wataendelea kubaki wale pale kwa sababu wako kwa ajili ya usalama wa Somalia. Lakini ukizungumzia kuhusu Al-Shabaab, Al-Shabaab ajenda yao ni global, sio ajenda ya Somalia, yani kuwa labda wanahisi kuwa wanataka Somalia, sababu Al-Shabaab wamefungamana na makundi kama ISIS, Al-Qaeda na makundi mengine ambayo ajenda yao ni ya kidunia kwa jumla, sio ile ya matatizo ya Somalia. Ni tofauti kidogo inakuwa hapo. Swala la kuvurugika silioni sana, lakini naweza nikaona kuwa wanaweza wakajaribu kuzungumza, kwa sababu mimi kila nikitazama, mimi ni muumini sana wa watu kuwa huru kwenye nchi yao na kujiamulia. Nikiangalia japo kuwa kuna upinzani ndani ya nchi ya Somaliland, lakini ukiangalia idadi ya watu wengi wa Somaliland wanapenda uhuru wao kuwa wa Somali. Lakini hata Umoja wa Mataifa mbona umesaidia baadhi ya mataifa mengine? Wakati wa Eritrea walipoamua kujiondoa kwenye Ethiopia, baraza lilisimamia, na hata hapo Sudani Kusini lilisimamia na kura ikafanyika. Hata ukirudi nyuma hapa karibuni kabisa, tofauti na Somaliland ambayo imetoka mwaka 91, mgogoro wa Yugoslavia ulikuwa miaka 2000, lakini leo hakuna katika nchi ambayo ilikuwa katika Jamhuri ya Yugoslavia ambayo haina uhuru. Zote zimesimamiwa na kura ikafanyika na nchi zikaendelea. Kihistoria Somaliland ilikuwa ni nchi kabla haijaunganishwa mwaka 61 na Somalia ambayo ilikuwa chini ya utawala wa Italia, yenyewe walikuwa chini ya Muingereza. Kwa hiyo hilo linawapa nguvu wa Somaliland kuamini kuwa sisi tuna nchi yetu kwa sababu tuliunganishwa, tuna Somalia, sisi hatukuwa Somalia.
Swali la mwisho nafikiri leo ni kwa Bwana Rahby. Haraka haraka ametuelezea baadhi ya suluhu ambazo zinaweza kutolewa. Je, kuitambua Somaliland ni mojawapo ya suluhu hizo? Ulisema tayari Somaliland ilikuwa ishajigawa kitambo, ilikuwa taifa huru.
Ila sasa kuirejesha tena katika hali hiyo inaweza kuwa suluhu.
Hapo lazima baraza liingilie kati kuamua kuwa kuwauliza wa Somaliland nini wanachokitaka. Kama wa Somaliland wanataka nchi yao huru, nadhani iwekwe kura ya maoni ambayo itaamua kuwa wangapi wanataka na waangalie idadi ya wengi. Ni kama utaratibu ambao unafanyika duniani kote, kuliko kuwalazimisha watu kuwa sehemu ya nchi ambayo kuwa wao hawajivunii kuwa pale, kwa sababu ukitazama kiuhalisia Somalia na Somaliland, Somaliland wametulia kwa muda mrefu, wana demokrasia, wana uchaguzi ambazo zinafatana, wana kila kitu, wana pasipoti yao, wana fedha yao, wana rais, wana baraza la mawaziri. Waachwe waamue vile wanachokiona kwao ni sahihi, lakini uamuzi uwe wa kisheria ambao utasimamiwa na Baraza la Usalama ambalo litaamua kuona hawa wanastahili kujitawala.
Hoja nzito. Mwisho wa jarida. Asante Ibrahim Rahby ukiwa Tanzania na